Sisi bado tuko na uchungu. Na sijui hii ililetwa na nani, nani aliwaambia Raila aende huko? Ule alikuwa na, kuna wimbo inaimbwa Kijaluo, ina ng'ombe ni dhi. Nani aliambia Raila aende? Na sisi hatukukuwa tunataka aende. Aliamua aje kama sisi wananchi hatujaamua aende. Raila sahii sasa ilianza tu kitambo, lakini sahii tunataka tuambie wananyanza wetu, Raila hata akitoka, na hiyo bado nasema tu Raila bado ni wetu, hajakufa. Raila akikufa, hapo ndo tutajua ni nani tutapea. Kwa majina naitwa Were Chea hapa Dandora 4 ODM office. Sisi kama wana ODM tuko na huzuni bado na tuko na furaha bado. Huzuni yetu ni moja, baba yetu anatoka, anatuacha, na baba akitoka kwa boma lazima wache mtu, na tuko na jambo ya kumuuliza, anatoka na hajatuachia mtu, na anafaa tuachie nimewachia nani? Juu mtoto akisaliwa lazima aanze kutambaa, na hatujaona yeye mwenyewe kama amechukua mtu ameanza kutembea na atuambie ni nani huyu mtu nawacha. Juu hata wakati Musa alipewa uongozi atoe watu nini, alifika mahali akasema na Joseph pitisha hiyo. Lakini sisi kama watu wa ODM bado tuko na huzuni juu kila mtu anataka, na sisi tuko na majina tunasikianga, sisi tunasikianga kwa watu tu, watu pia wako na maono wa kusema mimi ningependa kuona, mimi ningependa apewe Oparanya, mwingine Joe, mwingine Babu. Na sisi tunaenda na mtu ambayo anajali masilaha ya wananchi, na bado baba hajatuambia ni nani. Sasa sisi kama raia tuko na roho zetu hatujatulia, hatujatulia kabisa, hatujui tutawachwa na nani. Hatujawachwa na mtu ambaye atatusaidia. Oparanya iko sawa, Joe iko sawa, Babu pia iko sawa. Kuna wengine wanasema Babu ni mdogo, na tunasema Babu pia ni mtu ansa ukiwa mdogo. Juu ukienda tukichagua mzee pia tena mzee pia atatuacha na tukiwa na miaka 3. Sasa tunataka tugurumu mtu ambao ni mdogo atatusaidia kufanya hii siasa yetu ya ODM. Na siasa yetu sisi tumependa, sisi kama watu wa ODM hatutawachana. Baba akiwa baba yuko, hatutawacha ODM ambayo ni chama yetu. Sasa tuna maombi yetu, tunaomba baba yetu Raila atusaidie hapa kabla aende, juu tunajua amebaki na siku chache ya kuenda na hajatuachia mtu. Sisi bado tuko na uchungu, na sijui hii ililetwa na nani, nani aliwaambia Raila aende huko? Ule alikuwa na, kuna wimbo inaimbwa Kijaluo, ina ng'ombe ni dhi.
Nani aliambia Raila aende? Na sisi hatukukuwa tunataka aende. Aliamua aje kama sisi wananchi hatujaamua aende. Kwa hivyo sisi kama watu wa ODM bado hatuko sawa kama baba anaenda na hatujui tutabaki na nani. Na hiyo kitu Raila, kabla Raila aende, baba atuambie atatuachia nani. Oh, kuenda. Kuenda pia ni mzuri juu pia tumesha fight mara mingi. Hii Kenya Raila amefanya kazi mingi. Raila amefanya kazi mingi. Mimi kama mimi nimeanza na Raila kutoka 97 na bado sijachoka na yeye. Na nikisikia mahali pazuri juu sasa amesha kuwa mzee, tumeshapigwa tear gas na yeye, na sasa ameelekea mahali sasa pia mwili yake pia haezi lazimisha kwa hii siasa yetu ya Kenya ya kupigana. Kuliko watu wapige siasa, tuchague mtu mzuri, tunapiga kila siku tumenyang'anywa, kila siku tumenyang'anywa. Hata baba anaweza choka na aende mahali aende saidia wengine na sisi.
Okay, nikianza kukuuliza swali, inasemekana kwamba imefika wakati mzee Raila anafaa kuachia mtu kama Kalonzo urais. Wewe kama mwana ODM, unadhani mko tayari kusupport Kalonzo 2027 kama Raila atakuwa anasema yeye ndio anamuendorse kama president?
Oh, mimi kama chairman nasema ile kitu Raila ameniambia, akisema ni Kalonzo, sisi tutafuata hata kama yuko, na ndio tutaenda nayo. Akituambia ati Oparanya, hapo hapo. Sisi kama watu wa ODM hatutawacha maneno ya baba.
Unadhani Ruto ana support Raila and AU ndiye azime Raila kisiasa, ama unadhani ni game gani inachezwa? Wewe kama mwana ODM unadhani umeridhika Raila kwenda AU ama una feel hafai kwenda AU, abaki hapa akuwe mpinzani tu hapa Kenya?
Unajua ile kitu au watu wameona kwa Raila, Raila ndio vitisho kwa hao watu, na ile kitu wameona ni watoe Raila Kenya, na Raila akitolewa Kenya, siasa ya Kenya imeisha. Sasa tutabaki tukinyang'anywa, kila mtu akikuwa uongozi anasema atashinda, hata kama hajashinda atasema ameshinda. Na hiyo kitu ndio tunalia kama Raila Amolo Odinga anaweza tuachia mtu kama yeye ambayo mtetezi kwa wananchi, atusaidie. Ule mtu atatukuja kutusaidia.
Na tukikuuliza, like wewe sahii uhusiano wa Rais Ruto na Gachagua, wewe unaweza sema nini sasa hivi venye unaiona?
Sasa Rais na Gachagua, unajua saa hii sasa ile kitu naweza sema Rais na Gachagua mali wanaenda ni tofauti. Juu hapa tumebaki na miaka 2-3. Tuseme kutoka mwaka huu hiyo wako sawa. 2025 hao watu watawachana. Juu najua Gachagua pia anaenda kuitafuta presidency.
Na unadhani siasa ya Nyanza, kama Raila atakuwa anatoka, unadhani ni nani mwenye mnaweza muendorse kama watu wa Nyanza mseme huyu ndio kiongozi wetu, tunataka tufuate bila hata Raila kuongea? Unadhani kuna mtu anaweza jitokeza bila hata Raila kumuendorse na asimame akuwe kiongozi wenu?
Hapo ndio mmefanya kitu mzuri na nimewapongeza kukuja hapa. Hiyo kitu inatusumbua. Kuna sehemu inatusumbua kutoka Raila sahii sasa ilianza tu kitambo, lakini sahii tunataka tuambie wananyanza wetu, Raila hata akitoka, na hiyo bado nasema tu Raila bado ni wetu, hajakufa. Raila akikufa Hapo ndo tutajua ni nani tutapea. Raila hajakufa, bado hako, lakini hata kama ataenda, tuko na watu ambao mtu kama Orengo. Orengo hako ametoka na wananyanza mbali, ni mtu anaweza akisema kitu amesema kama Raila. Na tuko na mwingine pia, tuna mgroom anakuja anaitwa Babu Owino. Huyo pia vile ameanza, vile Raila pia ameanza, alianza na tutamuacha.
Lakini mbona kuna